Majina naitwa Ephraim Kalambo, ni afisa wa program maalum inayoendeshwa na taasisi ya CRDB Bank Foundation, program maalum inayoitwa IMBEJU. Kwa biashara hapa inaendaje?
Inaenda vizuri, issue ni kuongezea tu mtaji.
Wateja wako wengi hapa ni wateja wa namna gani?
Sio boda boda.
Bodaboda. Oh, wateja wako hapa ni bodaboda tu. Okay. Na kwa eneo hili bodaboda wapo wengi, kwa maana yake ni rahisi kufanya biashara.
Wengi wanaopita.
Imeshatokea siku hujauza kabisa?
Kuuza, yaani ukutaka bila kabisa chochote? Hamna.
Lakini hela zako sasa hivi unaweka wapi?
Natunza ndani.
Sikize ndani. Tunza kwenye account.
Mimi ndo nilikufungulia account. Unakumbuka?
Nishaanza kuweka toka jana mbona.
Sasa usitunze tena ndani. Tunza humo kwenye account.
Ah, zinakuwa salama zaidi.
Iko salama sana.
Leo tupo kwenye halmashauri ya BUCHOSA, kata ya Buliaeke, kwa ajili ya kuwatembelea wateja wote ambao wameomba mikopo kupitia programu yetu maalum ambayo tumeingia mkataba na Mheshimiwa Eric Shigongo kwa ajili ya kuwasaidia na kuwawezesha wajasiriamali wote waliopo katika jimbo hili la BUCHOSA. Sasa hivi una mtaji wa kiasi gani?
Sasa hivi na mtaji karibu wa kama laki kwa vinywaji tu ni kama 600,000.
Vinywaji tu 600,000. Kwa humu ndani lakini tunauza vinywaji tu.
Vinywaji tu.
Humu ndani kuna vitu vingine unafanya zaidi ya kuuza vinywaji? Kuna umuhimu wa kutunza kumbukumbu za taarifa za dukani. Mali bila daftari hupotea bila habari.
Yeah, bila taarifa.
Huyu kauza jana shilingi 30,000. Lakini kahamia 30,000 kwa sababu ingekuwa kuna kitu cha shilingi 30,000 specific tungesema ndo hicho kakiuza. Hivi vitu vyote vinauzwa chini ya hiyo hela.
Yeah.
Sasa kipi na kipi na kipi kakiuza jana? Na leo tupo kwenye kata ya Buliaeke kwa ajili ya kutembelea wateja wote ambao wameomba mikopo kupitia programu hii. Mama, unafanya biashara mgahawa Itabagumba. Una muda gani kwenye biashara hii unaofanya?
Yaani nimeanza tu hapa karibuni, huu mwaka wa pili.
Mwaka wa pili.
Huu mwaka ulioisha nilifunga kidogo nipata shida. Nikafunga. Nimekuja kuanza tena mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu. Mauzo biashara unaionaje kwa ujumla?
Kawaida sasa, siku zingine unaweza ukakwama, siku zingine ukapata, ndio hivyo. Lakini uhakika wa kupata shilingi 50,000, 60,000 kama hali imekubali,
Kama mauzo sio faida, lakini
kama mauzo
hapo hujatoa matumizi, hujawalipa unaowalipa.
unatoa matumizi, ndio unabakiwa na shilingi au 30 au saa zingine kwa 35.
Wateja wako hapa ni wakina nani?
Wengi tu wa kila
Watu wa shule, wanafunzi.
watu wa shule, watu wa mialoni mle.
Biashara yako ina mtaji wa kiasi gani?
Biashara yangu ina mtaji wa milioni 2.
Milioni 2 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo watu wa IMBEJU tukuongezee shilingi ngapi ili kukuza biashara yako? Japo naona duka limependeza, unataka kuongeza kitu gani hapa?
Nilikuwa nataka milioni 1.
Ne.
Nataka kuongeza vitu vingi tu, viatu, mikoba, viatu.
Nataka kuongeza viatu. Umegundua kuna wateja wengine wapo wa mikoba. Wateja walioomba mikopo wengi ni wanawake, wengi wanafanya biashara nzuri ambazo zina uwezo kabisa wa kukopesheka. Biashara zimefanyiwa assessment vizuri, pamoja na kuna changamoto mbalimbali ambazo tumezikuta kwenye biashara zao. Kwa mfano jana umeuza shilingi ngapi?
Jana nimeuza 300,000.
Umeuza 300,000, lakini hujaandika.
Ah, sijaandika.
Nikikuuliza hiyo 300,000 umeuza nini na nini unajua?
Hapana.
Haujui, unaona? Kwa maana yake unapaswa wewe unaandika na taarifa zako za mauzo kwenye daftari kwa ajili ya kutunza kumbukumbu.
Ah,
Wewe unajua leo nimeuza kiasi gani, sawa?
sawa.
Unajua nimeuza 300,000. Hiyo 300,000 nimeuza nini na nini na nini na nini? Nimeuza hichi na hichi na hichi na hichi na hichi.
Sawa.
Lakini pia tumetoa elimu kubwa sana kuhusiana na utunzaji wa kumbukumbu wa biashara zao. Wafanyabiashara wengi sana wa eneo la Buliaeke wana changamoto ya kutunza kumbukumbu kwenye biashara zao, lakini kwa nguvu kubwa sana, kwa umoja tulionao taasisi ya CRDB Bank Foundation, tumeendelea kuwasisitiza na kutoa semina mbalimbali kwa ajili ya utunzaji wa kumbukumbu, lakini pia tunaendelea kutoa ushauri kwa wafanyabiashara mmoja mmoja tunavyoenda kwenye duka lake, jinsi na namna sahihi ya kutunza Kumbukumbu zake kwenye biashara yake. Lakini pia na matumizi mazuri sana kwa ajili ya akaunti zetu. Akaunti zetu za IMBEJU zina uwezo wa kumsaidia hili. Tunaendelea kusisitiza ili waendelee kutunza kumbukumbu zao vizuri kwenye biashara zao. Lakini pia tulikuwa kwenye eneo la Itabagamba, napo tumewatembelea wateja kadhaa, tumepata wafugaji, tumekutana na wateja ambao wanafuga ng'ombe, wanafuga mbuzi. Lakini pia nao tunataka tuende tukawawezeshe kwenye biashara wanazozifanya. Programu yetu haina mipaka. Programu yetu inaweza kumwezesha mtu yoyote anayefanya biashara yoyote, biashara ambayo ni halali, anaweza kukopesheka kwa kupitia programu yetu. Awe anafuga, awe analima, awe anafanya biashara ya duka, awe anafanya biashara ya kuuza duka la dawa, awe anafanya biashara ya kuuza mahindi, awe anafanya biashara hata ndogo ndogo. Programu yetu haina mipaka, ina uwezo wa kumkopesha mtu yoyote ambaye anafanya biashara halali. Cha msingi awe mjasiriamali, awe ni mtu ambaye anafanya biashara kweli. Programu yetu ipo kwa ajili ya kuwawezesha watu wote wanaofanya biashara. Bado tupo kwenye eneo la Buliaeke. Asante sana.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.